Yetu kwenye taifa letu, mitego ya ushirikina, ubakaji watoto, ugaidi na mengineyo, katika duniani, kwa jina la Yesu tunaitupilia mbali, kwa jina la Yesu tunasambaratisha mtandao wa kipepo, mtandao wa kichawi, mtandao wa giza unaokaa kikao kushauri, ila unakaa ili uteketeze taifa letu, ninaupigwa kwa jina la Yesu, ninapigwa kwa jina la Yesu. Mtandao wa giza, mtandao wa kipepo, mtandao wa kichawi, popote wanapokaa ili kujadili radi, radi za jina la Yesu, radi za jina la Yesu, vikateketeze na kipepo, vikateketeze na kichawi, vikateketeze.
Sema tuwaombee
Weka roho ya maarifa, weka roho ya utumishi ndani yao, weka roho ya utumishi, weka moto wako Roho Mtakatifu, wakakutumikie wewe Mungu, wakafanye kazi Mungu wewe, ukawatoe katika magumu, katikati ya vita Baba, ukawashindie, ukawashindie waaminifu, wakapate kibali Bwana, wakapate kibali wakapate kibali kwa wale wanaowaongoza, wakakubalike kwa wale wanaowaongoza, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba. Leta mwanadamu wako Yehova, achilia nguvu na uwezo wako Bwana kwa kazi ya huduma uliyomwitia katika jina la Yesu, ukampe maono mapya, mpya ya utumishi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu achilia nguvu yako ya ajabu
Ninakuita Jehova kwa ajili ya mtumishi wako uliyempaka mafuta.
kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Baba, mafuta ya Roho Mtakatifu yakaendelee kudhihirika yakaendelee kusikika ndani yake, utumishi huu
Katika jina la Yesu aliye hai, moto ulao Mfalme, kwa jina la Yesu weka nguvu mpya, katika jina la Yesu ondoa ulegevu, ondoa nguvu za uasi na kuchoka, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
utumishi ukatumike utumishi ukatumike yake. Yesu Rebo
Katika jina la Yesu Baba, achilia nguvu mpya.
ribo shakete ongeze maarifa kwa jina la Yesu, akapate kibali machoni pako na kwa wale anaowaongoza.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Mfalme Mungu Baba,
Wapita kwenye
Yesu wasaidie, Yesu wasaidie, Yesu wasaidie, Yesu watie nguvu, Yesu waimarishe, Yesu wape moyo wa uvumilivu, wavumilie magumu anayokutana nayo, maana iko siku atavikwa taji kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe ni moto ulao Bwana, hebu weka nguvu mpya ya mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu asichoke wala nguvu mpya, umpe kuinuliwa kwa ajili ya utukufu wa jina lako, akaifanya hii kazi kwa utukufu wako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, mwenye nguvu na uweza wote.
Asante Jehova kwa
Jehova, angalia ugumu anaokutana nao Kristo, ukampe kufanya kazi kwa ufanisi, ukawe Ebeneza na msaada kwake katika jina la Yesu Kristo.
asante kwa ajili ya mteule wako huyu Baba uliyemwita kwa jina lako, naomba Baba ukamsaidie Jehova, ukamwimarishe Mungu, ukamtie nguvu Bwana, katikati ya magumu ukamvushe, katikati ya mapito ukamvushe, asione kushindwa Bwana, bali akaone ushindi juu yake, akaone kushinda siku zote kwa jina la Yesu.
Naomba Bwana ukiwa pamoja naye katika jina la Yesu Kristo aliye baraka katika jina la Yesu, uwezo wako Bwana ukiwa pamoja naye akaendelee
Roho ya kukata tamaa isiwepo juu yako, roho ya kuchoka isiwepo juu yako, bali roho ya ushindi ikasimame pamoja na wewe kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo. Rabakakakakakaka. Rabakakatasokaka. Elekeza mikono yako hapa mbele. Mungu awatie nguvu. Hii kazi tunayoifanya tutatoa hesabu. Hii kazi ni kitengo nyeti. Idara hii ni kitengo nyeti. Ndio maana katika Biblia mambo yalipokuwa yanakuwa magumu, walikuwa wanatafutwa wanawake, wanaitwa wanawake. Mungu alikuwa anainua watu, anawainua kina Debora, anasimama mwanamke. Wakati hali ngumu taifa la Israeli, maadui wanalionea, Mungu alete macho ya kuona. Mungu awasaidie viongozi. Ndio maana hupaswi kusimama kinyume na kiongozi. Rabakakakakakaka. Elekeza mikono yako hapa mbele, tunawaombea katika jina la Yesu Kristo. Wewe moto ulao,
Wewe
wewe mwenye nguvu na uweza, Yesu.
Anayeweza kama wewe, anayesikia kama wewe, anayefungua kama wewe, wawezeshe watu wako Bwana, wawezeshe watumishi wako
Rabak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 a.
Jina la Yesu, Elohim, Mungu pamoja na wanadamu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Umsaidie Bwana, umuimarishe Yesu, umuimarishe Bwana, akutumikie wewe Mungu uliyemwita, maana utumishi huu unatoka kwako. Mafuta ya Roho Mtakatifu yakawe juu yako, ukapate kibali machoni pa Mungu, machoni pa wale unaowaongoza, machoni pa wale unaokutana nao, kwa jina la Yesu. Bwana akupake mafuta kwa jina la Yesu.
Kazi kubwa, anaongoza wanawake wa kanda nzima katika hiyo Bwana, tetee, mpiganie, muwezeshe.
Niwaombe wageni wetu kutoka Kampala. Nikuombe Baba uongoze maombi haya. Raba kaka kasaka. Rapo kokoko saka.
Yes, yes, yes. Tanzania wao ni viungo sasa katika mwili wa Kristo. Wao ni viungo sasa katika utumishi wa AGGCI. Tunaenda kitaifa na kimataifa. Tuombe neema ya Mungu iwe juu yao. Bwana watunze, Bwana walinde, Bwana waimarishe, Bwana wategemeze, Bwana wape hekima, Bwana wape maarifa, maono na mafunuo. Bwana wainue kiroho na kimwili pia. Bwana abariki afya zao, abariki familia zao. Na tuombe neema ya Bwana juu yao. Baba, katika jina la Yesu tunalibariki na kulitukuza jina lako. Kristo, nasema asante kwa sababu uko kutenda katikati yetu sawa sana mapenzi ima utukufu wako. Ni maombi yangu Bwana, wajalie neema watumishi wako, wape kushinda na zaidi ya kushinda kwa jina la Yesu Kristo. Ainuaye Yehova, Bwana na akuinue mama, Bwana akutegemeze kwa mikono yako, utende ishara, maajabu na miujiza katika jina la Yesu. Bwana akutumie kwa viwango vipya. Damu ya Yesu Kristo inenayo mema, inene ushindi ndani yako. Nimekubariki, nimekubariki, naam, nimekubariki kwa jina la Yesu Kristo. Ainuaye Mungu akuinue ndani yako, vipawa, ishara, maajabu na miujiza viumbike, vitendeke. Bwana akutumie kama chombo chake kiteule madhabahuni machoni pake kwa utukufu wako. Nimekubariki, nimekubariki, nasema asante. Utaweka mikono yako juu ya wahitaji, watapokea majibu yao kwa jina kuu la Mnazareti Yesu Kristo. Baba, nakushukuru, asante kwa ajili ya mtumishi wako. Hiki ni chombo chako ambacho Bwana umekileta kwa majira na wakati, kwa jina la Yesu. Bwana na akubariki. Damu ya Yesu Kristo penye kwa kila kiungo na kila mshipa, roho wa uzima aumbike ndani yako. Bwana akuinue, Bwana akutegemeze, Bwana akutumie kama chombo kiteule kwa utukufu wake. Nimekubariki naam, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Baba uinuae, Baba wa ishara, Baba wa maajabu, Baba wa miujiza, namleta mwanamke chombo chako hiki madhabahuni pako. Baba umbariki, Baba muinue, mpe kushinda na zaidi ya kushinda kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu iliyoweka Kalvari, Baba imtakase, imwoshe, neema, rehema, Na fadhili zako zilizo kuu, matendo makuu haijuzu wanadamu kuyawaza, kunena na kutenda, yatendeke juu ya mtumishi wako katika jina la Yesu. Tazama ambavyo Bwana anahitaji muujiza utendeke kwa habari ya mwanaye ambaye amepotea katika mazingira tata. Baba, macho yako yaonayo kila mahali, mkono wako si mfupi siweze kuokoa. Wajua mtoto huyu yuko wapi, kwa nini? Kwa jina la Yesu afunguliwe pale alipo, afunguliwe pale alipo, afunguliwe pale alipo, afunguliwe pale alipo, katika jina la Yesu Kristo. Tunamwita kwa jina lake, tunamwita kwa sura yake, tunamwita kwa jinsi yake, arudi nyumbani, arudi nyumbani, arudi nyumbani, katika jina la Yesu. Imekuwa kwa kuwa tumeomba kwako Mungu utendaye, kwako Mungu jibuye, imekuwa hivyo, arudi na yale yote ambayo moyo wako natamani Mungu na akupe. Nimeomba, nimeamini, imekuwa katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Asante Jehova.
Kabla sijakwenda kuomba, mpokee salama kutoka kwa Mama Kulola.
Amen.
Anasema yuko Dar es Salaam, lakini Jumamosi anawasili kurudi nyumbani Mwanza.
Amina. Amina.
Amesema amenipigia kijana wake wile, amesema kwamba mama amesema wape salamu wa mama, salamu za Mama Kulola.
Amina.
Kwa hiyo mzipokee hizo, na baada ya hapo inua mkono wako juu kwa Mungu wetu aliye juu sana kupita wote.
Amina.
E Mfalme, uketie mahali pa juu, mahali palipoinuka, mahali palipotukuka, na mkono wa kuume mwanao Kristo Yesu Mwokozi wetu, patakatifu pa patakatifu. E Mfalme wa uzima, Baba, tumenyoosha mikono yetu. Asante Baba kwa uponyaji wako, asante kwa baraka zako, asante kwa kuinua kanisa lako, asante kwa kuinua taifa letu. Wewe Bwana uhimidiwe. Jeshi lako limekusanyika mahali hapa ambalo Mungu umeliandaa kwa ajili ya ujenzi wa kanisa lako kwa kizazi hiki. Jeshi kubwa la wamama liko hapa na maombi yao yamefika kwako. Hakika Mungu umefanya maajabu na wamepokea kutoka kwako. Baba, mkutano unaendelea, umeanza nasi, umefika katikati ukiwa pamoja nasi. Ulinzi wako Mungu umeatamia kanisa lako kwa wema wako na fadhili zako Mtakatifu, kuwafundisha na kuwapa maelekezo kwa watumishi wako ambao Mungu umewainua waifanye kazi yako sawa na mapenzi yako. Baba, tunaomba uendelee na siku ya kesho na kesho kutwa kuwa pamoja mpaka kuhitimisha kwa mkutano huu, tukishukuru kwa baraka nyingi, uponyaji, miujiza ambayo umeitenda. Naam, wamepokea watoto wako kwa mkono wako mwema kutoka kwako. Hakika Mungu wamepokea, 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 wamepokea kutoka kwa Mfalme Yesu Kristo aliye Mwokozi wa maisha yao. Baba, nikushukuru kwa sababu umetenda, na watoto wako watakuwa wametoka hapa, watangulie. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Usichoke mwanamke, bado tuko katika uwepo wa Bwana. Nimechukua nafasi hii kumuinua katibu mkuu. Sasa na sisi, mimi na ofisi yangu tunahitaji maombi yenu. Wapendwa, hii kazi bila maombi yenu mimi siwezi kufanya chochote, wala makamu, wala katibu, wala nani. Hatuwezi kufanya kitu chochote.
Nguzo inabeba vitu vingi, nguzo inabeba vitu vingi. Ni mfano wa nguzo hii.
Imebeba mambo mazito, imebeba mbao, imebeba mabati, imebeba misumari, ilibeba hata mafundi waliokuwa wanaezeka kule juu na nyundo imebeba, lakini ilinyamaza kimya. Hata leo imenyamaza kimya, inaongoja wakati mkamilifu wa Bwana. Ninyi ni nguzo, ninyi ni nguzo. Tulieni tu, najua mazito mmeyabeba. Maneno mnayoyasikia ya kuvunja moyo ni mizigo mizito. Magumu yanapowafika kwa kuyaona, kwa kuyasikia, ni mizigo mizito. Nani awasaidie? Kwani ni nguzo, na Bwana amewasimamisha kwenye kanisa la AGGCI, kwenye kurugenzi kubwa. Ninyi ni nguzo. Acha tuombe, tuachilie mafuta ya Bwana yawe juu yenu. Naam, tuombe. Repa shekete karamase rapapase kapo tuora masekete, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana zote aliye hai.
Toka wakati
Asante Bwana kwa sababu uko kufanya. Tunaachilia mafuta ya Roho Mtakatifu ndani yako. Bwana akuinue, Bwana akutunze, Bwana akuhekimishe, karama, vipawa, ishara, maajabu, neema ya uongozi, neema ya nguvu, neema ya mamlaka, neema ya kusonga mbele iwe juu yako, na Bwana akutumie, Bwana akutumie,
jina lako Yesu, jina lako Yesu. Wewe wapuliziaye watu wako pumzi ya uhai, pumzi ya uhai, pumzi ya uhai. Bwana, wapae watu wako, wewe waimarishaye watu wako, wewe inuaye watu wako.
Bwana akutumie katika jina la Yesu. Bwana akutumie mama, Bwana akutumie, kuinue, Bwana akujenge, akuimarishe, Bwana akujenge, Bwana akutumie, Bwana akuimarishe, uwe na mizizi ya kusimama isiyoyumbishwa.
Nani usema nao? Wewe unayesema nao, wewe useme nao, wewe unayesema nao, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Vitakuja vimbunga, havitakuweza, kwa sababu neema ya Bwana ni mzizi imara kwako, hautayumbishwa, wala hakuna atakayewang'oa kwa mpango ama kwa hila, hatoweza, kwa sababu ninyi ni mfano wa miti iliyopandwa kando kando ya vijito vya maji, izayo matunda kwa majira yote, wala jani lake halitapukutisha.
Bwana kama ulivyosema, hakika yako Yesu ulisema hautawaacha yatima bali waacha hutawaacha,
Maana yake idara mnayoiongoza haitapukutika, itasonga mbele, itastawi, kuanzia kanisa la mahali pamoja itasitawi, kwenda jimbo itasitawi, kwenda kanda, hata taifa ni usitawi.
ukatamka nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Yesu, simamia
Na hii ni idara kubwa katika kanisa la AGGCI, idara mama. Natamka kuwabariki katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
kazi yako, simamia kazi yako, simamia, simamia kazi yako.
Naomba nimeamini, imekuwa hivi. Amen.
Asante.
Mungu akubariki. Akubariki. May God bless you. May God bless you in Jesus' name.